Sema katika neno la Mungu Zaburi 24 ukianzia mstari wa kwanza ukiteremka, maandiko inasema kwamba dunia na vitu vyote ambavyo vinajazwa katika hii dunia ni mali ya Mungu. Kila kitu ni mali ya Mungu. Kila kitu ni mali ya Mungu. Vitu vyote ambavyo vinatembea na vinatambaa ni mali ya Mungu. Mtu asikutishe. Yeye aliyetangulia kupata, mwambie huko nyuma unakuja. Katika hii dunia Mungu anaweza fanya kitu kimoja hivi kwa sekunde moja na uinuliwe. Mwana Mungu aliye hai aliotoka juu mbinguni, Yesu Kristo, akakuja hapa duniani ili kutuokoa na kutubadilisha maisha yetu. Mimi naamini ya kwamba utabadilika. Naamini ya kwamba maisha yako itachange. Naamini ya kwamba vile vitu ambavyo hauna utavipata. Mbona ukuwe na uoga? Mbona ukuwe na wasiwasi? Mbona ukuwe uanze kuwinda vile vitu ambavyo hauwezi? Kaa kulingana na uwezo wako. Na ninakwambia katika uwezo wako bakia hapo. Ipo siku Mungu atakupea kile kitu ambacho unahitaji kiko ndani ya moyo wako. Usiwahi kata tamaa, usiwahi kuwa na uchungu na huzuni ndani ya maisha yako kwa sababu ya mtu mwingine ambao rika yako imeendelea kukuliko wewe. Kuna siku Mungu anakuja kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakuja kukutetea na kukupea. Ametuahidi vitu vyote katika hii dunia ni mali yake. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Wewe mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Mungu anaweza kukupa kile kitu ambacho unahitaji. Usiwe na wasiwasi. Hakuna kitu ambao mwanadamu alikitengeneza katika hii dunia pasipo maarifa ya Mungu. Ni Mungu aliyempea maarifa, na naona kwamba Mungu anakupea maarifa hata wewe. Kuna kitu ambao unaenda kukipokea katika maisha yako na itakuwa ushuhuda, na hiyo ndio kitu kitakayenyamazisha maadui wako, watanyamazishwa hata milele. Na wewe hiyo kitu kimoja tu ambao kinaingia katika maisha yako, zingatia hiyo, mark your calendar. Kuna kitu kimoja tu, kuna ushuhuda inakuja. Ni kwa sababu ni mali ya Mungu, kunaye ushuhuda inakuja kwa ajili ya maisha yako, utaenda kukipokea na itanyamazisha maadui. Nataka nikwambia kwamba hautarudi nyuma, inakuja forever. Kuna vitu vinaenda kutoweka katika maisha yako forever. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu ni kwa sababu Mungu ametuahidi katika kitabu chake ya kwamba dunia na vitu vyote ambavyo viko ndani ni mali ya Mungu. Nataka nikwambie kile kitu ambacho unakitamani ndani ya moyo wako ni mali ya Mungu. Na Mungu ana uwezo wa kukupea wewe. Mungu ana uwezo wa kukupa wewe. Mbona uhangaike? Mbona ulie? Mbona uanze kuteseka na kutafuta uadui? Usitafute uadui na mtu yeyote. Vitu hivi ni mali ya Mungu. Dunia ni mali ya Mungu. Aliyekunyima jana amekupea nafasi ya Mungu kukupea leo. Aliyekunyima leo amekupea nafasi ya Mungu kukupea kesho. Kesho yako nimeona kwamba imefika. Wow! Imefika kesho yako. Naona ushuhuda wako katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji wa mali yako. Natamka uzima katika maisha yako. Ninatamka uinuzi katika maisha yako. Ninatamka mamlaka kusonga katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu na kila mamlaka na vizuizi ambavyo vinakuzuia katika maisha yako ninavikamata asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba vinaua nguvu zake, naua nguvu za mapepo, naua nguvu za uchawi na ushirikina, hazitapata nguvu kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Nakemea kila mamlaka ya mizimu, nakemea kila laana na kisirani mbele ya maisha yako, nakemea kila roho mchafu ambaye anazuia baraka yako, anayezuia njia zako, anayezuia destiny yako, kuanzia leo, right now, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea fedha, pokea opportunity. I speak opportunity Kwa maisha yako. Na nena opportunity ya kazi, opportunity kubalika mahali penye utaenda katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Endelea kuunganika nami, nitakuwa nina katika huu mtandao, nitakuwa naunganika na wewe kila dakika na kila siku, Mungu akinipea neema. Ni kwa sababu tunaishi kwa neema. Ishi kwa neema, barikiwa, panuka, mipaka yako ikasongeshwe. Uwe tegemeo katika familia yako na uwe tegemeo katika familia yenu. Ukuwe tegemeo mahali ambapo unaabudu, uwe tegemeo mahali ambapo unapita. Maandiko inatuambia kwamba tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Maandiko inasema kwamba tutakuwa mbele, hatutakuwa nyuma. Haleluya! Ninakutabiria uwe mbele, uwe kichwa, panuka, endelea miradi yako ikiendelee. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Pigia Yesu.